Tutashiriki mashindano ya kimataifa bila kutegemea nafasi ya upendeleo. Tutashiriki mashindano ya kimataifa bila kutegemea nafasi ya upendeleo. Hivi kupendelewa ndo kuna kwaje? Yaani kupendelewa maana yake ni kwamba umepewa kitu ambacho ulikuwa hustahili kuweza kupewa, ndo kupendelewa huko, au kupewa kitu na mtu ambaye ni wa karibu yako kwa sababu anakufahamu au mnafahamiana. Hiyo inaweza kawa pia umependelewa. Na maana nyingine za kupendelewa, hebu mtaziongeza hapo kwamba kupendelewa ni nini bwana. Ni kauli ambayo imetoka kwenye uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na mashindano ya kimataifa CAF Champions League ambayo watashiriki kwa msimu ujao, msimu wa 21 22. Bwana, mambo ni mengi sana. Karibu sana. Kama huja subscribe na kukumbusha na nakuomba uweze kufanya hivyo, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu au wote tuweze kufahamishana kila ambacho kinaendelea na kila ambacho kimeweza kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Hali yako ikoje? Unajionaje na hali bwana? Mimi niko salama, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ni mwema kila siku na kila wakati. Mapambano yanaendelea kama ilivyo kawaida. Bwana, taarifa ndizo nazo kutokea pale Jangwani, kutokea ndani ya kikosi cha Yanga ni kuhusiana na swala zima la mashindano ya kimataifa ambapo Yanga wanatajwa kuweza kushiriki katika mashindano hayo kwa msimu ujao. Na wengi walichokuwa nakizungumza ni kwamba ni kweli, sio wengi walichokuwa nakizungumza, ni kweli kwamba Tanzania imepata nafasi ya kuweza kupeleka timu nne katika mashindano hayo ya kimataifa. Mbili zitashiriki CAF Champions League na mbili zitashiriki kombe la shirikisho, hiyo CAF lakini ni shirikisho. Kwa hiyo zitaenda jumla ya timu nne, tofauti na msimu huu ambapo zilikwenda timu mbili peke yake. Zilikwenda timu mbili, yes, ilikuwa ni Simba pamoja na Namungo, na zote hazijafanya vizuri, zote zilitolewa. Simba walifanya vizuri, waliishia hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa kile ambacho Simba walikifanya ikatuongezea nafasi Tanzania kuweza kuongeza timu nyingine. Kwa hiyo zimefikia idadi ya timu nne zitakazoshiriki katika mashindano hayo ya kimataifa. Engineer Hersi Said ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga amesema kuwa watarejea kimataifa kupitia kombe la shirikisho ambalo lipo mikononi mwa Simba. Yani sijui ni tafasiri vipi bwana. Ndio maana nikasema hebu nipe tafasiri ya neno upendeleo. Na katika kombe la shirikisho Yanga imetinga hatua ya nusu fainali ambapo inatarajia kucheza na Biashara United. Ikiwa atashinda hapo wanaweza kukutana na mshindi wa mchezo kati ya Azam dhidi ya Simba. Kati ya mshindi kati ya hao watu basi atakutana na bingwa, namzungumzia bingwa wa kihistoria Yanga. Engineer Hersi Said anasema hivi, namnukuu, tutashiriki mashindano ya kimataifa bila kutegemea nafasi ya upendeleo na tutashiriki kupitia kombe la shirikisho. Kumbuka kwamba tupo hatua ya nusu fainali na tunaamini kwamba tutashinda. Hiyo ndio imani kubwa sana ambayo wapo nayo Young Africans juu ya mashindano ya kimataifa. Wao bwana hawategemei mlango wa nyuma, pitia huku tukutane kule. Hicho ndicho ambacho nafikiri amejaribu kuweza kukizungumzia Engineer Hersi Said. Anasema hivi, ikiwa tutachukua kombe la shirikisho basi hiyo itakuwa njia yetu kushiriki mashindano ya kimataifa. Kikubwa ni mashabiki kuendelea kutupa sapoti. Kikubwa ni mashabiki kuendelea kutupa sapoti. Ndicho ambacho ameweza kuweza kunukuliwa nacho Engineer Hersi Said kupitia kwenye kile ambacho alikizungumza kuhusiana na kushiriki katika mashindano haya ya kimataifa kwa msimu ujao wa 21-22. Na kama ambavyo nimeeleza kwamba hata kama Yanga mfano wangekuwa hawashiriki katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Maanake ni kwamba tayari walikuwa na tiketi ya kwenda kushiriki katika mashindano hayo ya kimataifa kwa kuhakikisha wanamaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu. Wangefanya hivyo basi wangeweza kuingia huko, na pia kama watafanikiwa kuweza kutinga kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la FA, pia itawapa nafasi ya wao kuweza kutinga wao kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Lakini sasa tayari tiketi ipo bwana. Tiketi ilishakwisha kuweza kupatikana kwa sababu ya zile timu nne ambazo zimetajwa kwamba timu zetu nne zitapata hiyo nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano hayo ya kimataifa kwa msimu wa 21 22, kama ambavyo tunafahamu au kama ilivyo kawaida kwa msimu huu. Nimeshakwisha kukumbusha jinsi ambavyo ilikuwa au jinsi ambavyo mambo yali kwenda, na baadaye Simba akatolewa katika mashindano hayo, na hivyo tukawa hatuna tena mwakilishi au hivi sasa hatuna tena mtu ambaye anatuwakilisha katika mashindano hayo ya kimataifa. Yanga bwana, lengo bado liko pale pale la kuweza kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho na kombe la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mipango matumizi bwana, japokuwa watu wanasema kwamba mipango sio matumizi, ila kwa Yanga hii inaweza ikawa ni mipango matumizi kwa kile ambacho wana kipambania kwa sasa au kwa kile ambacho wanakihitaji. Na kwa maandalizi sasa hivi ni kwamba kikosi kipo kambini, baadhi ya nyota ambao wapo, ukiondoa wale ambao wamesafiri kwa ajili ya kuweza kutumikia timu zao za taifa, wamekwenda kwenye majukumu ya kitaifa, na hivyo atakaporejea basi wataungana na wenzao. Asante na big up sana kwa mtu anafahamika kama Zeno Tasilo. Zeno Tasilo, asante, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Haya, Hasani ya haya, asante na big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia. Nimeona maoni yako. Haya, alafu Yunus Mchala yeye anasema kwamba Nchimbi aondoke, anasema kwamba miaka miwili magoli matatu hafai. Haya, tuhuma hizo. Ernest Wandwi anasema wachezaji wafike mahali walione hili, hasa hawa wa Yanga wanaokwenda Simba, anasema hawapati namba, wakumbuke waliwasikia Yanga hata timu ya taifa wanaitwa, wakifika huko ndo basi. Anasema ona Beno Kakolanya, Gadiel Michael wameisha hivyo. Haya bwana, asante kwa kuendeleza kuyaandika maoni yako. Mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha kwa sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe na uwe na wakati mwema.